Kikosi cha Azam kinaendelea na mazoezi jijini Kigali, Rwanda, kujiandaa na mchezo wao wa michuano ya Beta APR Pre-Season Tournament dhidi ya wenyeji Polisi Jumanne, uwanja wa Pele Nyamirambo, Kigali. Thabi Zakaria amefanya mahojiano na wenzetu waliopo huko Kigali, Musa Kawambwa na Ibrahim Sebo, na kutueleza pamoja na maendeleo ya kambi, lakini wachezaji wapya waliosajiliwa na timu hiyo. Zaka.
Fika salama kama tulivyotoka Karatu na kwa hali ya hewa haina tofauti sana, kuna kibaridi fulani, lakini hapa kibaridi chake kina upepo kidogo. Karatu baridi ilikuwepo, lakini iliyotulia inakupiga kimya kimya. Hapa kuna upepo, kwa hiyo inatengeneza tofauti hiyo, lakini baridi ni baridi tu. Kwa hiyo kuna baridi Karatu na hapa kuna baridi. Nadhani mwili kwenye kuzoea haitakuwa shida sana, lakini kuzoea upepo wakati mwingine itakusababishia kidogo tabu kidogo, lakini itakuwa sawa sawa. Wao wachezaji wenyewe ni kama vichwani mwao hawajafunguka sana kucheza mpira katika ukanda wetu. Kwa idea ya kuja huku kwao kidogo inakuwa ngumu, unaichukua kimashaka mashaka. Ni mazingira ambayo hawajawahi kuyazoea kabisa. Swala la pili, timu yao waliokuwepo Al Hilal ilikuwa ngumu sana kuwaachia kwa sababu ni wachezaji ambao walikuwa inawategemea sana. Kila mtu anamjua Issa Fofana. Huwa anadaka mpaka mawazo ya washambuliaji. Yaani mshambuliaji akiwa na mpira wakati anataka awaze nipeleke pale, yeye kashadaka hilo wazo. Kwa mpira ukija na uokota tu. Sasa Al Hilal ilikuwa ni vigumu sana kumwachia. Taib bin Zituni ni beki mshambuliaji, ni beki ambaye anafunga magoli mengi kuliko washambuliaji. Na ndio maana hata ripoti nyingi watu wengi wamemripoti kama mshambuliaji, ni beki. Lakini kwa sababu anafunga sana. Hakuna timu isiyopenda beki wenye kufunga magoli mengi kiasi hicho. Barakat ndio ilikuwa zaidi kwa sababu yeye ndio alikuwa yuko nyumbani zaidi Tunisia. Kumtoa kwenye comfort zone haikuwa rahisi hata kidogo. Ngoma ilikuwa ngumu sana. Kimsingi ni kwamba umetumika ushawishi mkubwa sana, of course na fulus.
Ikumbukwe juzi Azam itambulisha wachezaji watatu wapya kwa mpigo: kipa mwa Ivory Coast Issa Fofana mwenye umri wa miaka 21 na mshambuliaji Mtunisia Taib Zitouni mwenye miaka 28, wote kutoka El Hilal Omdurman ya Sudan, na winga wa kulia Barakat Himidi mwenye umri wa miaka 22 kutoka CS Sfaxien ya kwao Tunisia. Hapa sasa tuwasikilize kwa muktasari japo kwa dakika moja wachezaji hao walivyozungumza baada ya kukamilisha usajili wao Azam FC, wakizungumza katika lugha za Kifaransa na wakitafsiriwa Kiingereza ambacho wengi wetu miongoni mwa Tanzania tunakielewa.
Mambo Tanzania. Karibu. سعيد جدا بانضمامي لفريق عزام تنزاني اللي هو من أكبر فرق تويكا في تنزانيا. إن شاء الله واحد باش يشتغل كويس على نفسه، وإن شاء الله نوعدوا الناس الكل باش نحققوا آمالهم الكل.
He said he is very happy to join Azam as one of the biggest clubs in Tanzania and in Africa. He promises the fans that he will work very hard to try and achieve the club's targets of winning trophies this season. And he is very happy to be here today, and he promises everyone that he will be an addition to the club.
السلام عليكم، معكم بركات الحميدي. أنا اليوم فخور إني في تنزانيا وفي عزام تنزانيا. إن شاء الله نوعدوا الجمهور باش تكون سنة عام تتويجات، وإن شاء الله ربي معانا، وإن شاء الله نعاونوا الجمعية اللي جينا احنا فيها، وبقدرة ربي إن شاء الله عام تتويجات كما قلت.
He's saying that he is very happy to join Azam FC, and he promises the fans that he will give his best, and hopefully this is a year where Azam win a lot of trophies, and he is very happy to be here also as the first Tunisian to ever sign in Tanzania, in a Tanzanian league. This is a history being made today. He's very happy, and he promises all Azam fans that this is going to be a successful season with their support. Thank you very much.
Hello, I'm Fofana Issa. I'm happy to be here Azam Football Club. I'm very happy to be here.
Thank you. Thank you.
Thank you, everybody.
We are very happy to kukukaribisha wewe hapa nyumbani Tanzania. Ligi namba 5 kwa ubora wa Afrika sasa inajiwekea rekodi mpya ya kukaribisha mchezaji kutoka Tunisia. Wa Ivory Coast tayari tumeshakuwa nao, wa Morocco tayari tumeshakuwa nao, tumeshakuwa na wazungu hapa kutoka Serbia, tumeshakuwa na wachezaji kutoka nchi nyingine za Ulaya, Amerika wa Brazil washakuja hapa, lakini pia kuna wachezaji ambao wako nchini hapa, wanatoka Colombia, kuna Mchina Japan akisajiliwa katika ligi ya nchi hii. Uko nyuma kabisa Mromania alikuwa anaitwa Ronnie Minjens amecheza ligi hii ya Tanzania. Ligi hii inazidi kujiwekea ubora wake wa kipekee miongoni mwa ligi za Afrika. Lakini kuna wachezaji kutoka Uruguay washacheza hapa enzi za Super League ikijumuisha na ligi ya Muungano, Malindi shaira wachezaji kutoka Ulaya. Maanake ligi yetu inazidi kuwa ligi bora, ligi namba 5 Afrika. Na hii sasa ni changamoto nzuri sana kwa clubs kuelekea msimu ujao, lakini pia kwa bodi ya ligi na yenyewe chini ya mwenyekiti wake mpya Nasri Idrisa Father kuhakikisha kwamba msimu huu hatuendi wa kusuasua, ratiba inakwenda vizuri, mambo yanakwenda haraka kwa mujibu wa kalenda. Tukiwa bado tuko kwenye habari za clubs mbalimbali, na sasa tunaelekea huko Misri ambako Simba juzi ilihamishia kambi yake Cairo kutoka Ismailia baada ya wiki tatu za kuwa huko, ambako pia ilipata mechi ya kirafiki dhidi ya Karabat FC inayoshiriki ligi za kanda nchini humo na kushinda magoli 2-0. Bajaber akifunga goli moja, lakini pia na Jonathan Sowah akifunga goli moja. Kikosi kitakuwa hapo hadi kitakapokamilisha matayarisho yake na kurejea nyumbani tayari kwa msimu mpya ambao kufuatia yale ambayo yanazungumzwa na hayajathibitishwa, tunasubiri uthibitisho wa ligi kwamba mfumo wa michuano ya ngao imerekebishwa na sasa kutakuwa na mechi moja ya ngao na si ile ya kuanzia nusu fainali. Binzuberi, kwa usajili huu Azam mwaka huu ni kamati za ufundi zikose ushirikiano tu. Mzee Saidi Gwale fullback ya zawadi ya Parson, kama usajili huu kamati za ushindi zikose ushirikiano. Usajili wa ubingwa Azam FC, haya bana, wamekusikia wajaza vyao. Bizuberi, timu yetu ya taifa ipo vizuri, lakini tukikutana na timu yoyote ile katika kundi la Kenya, timu yetu inatakiwa kucheza kwa kujituma muda wote kwa umakini mkubwa. Mavumbi John. Haya sasa. Okay. Nimeze mate kwa kuwaletea zile chuma nne ambazo zilitinga kwenye kamba, magoli ya Azizi Andambwile Mambalasa, anamtungua Djigui Diarra mapema tu dakika ya kwanza, lakini Andy Boyeli anaweka kwenye kamba, Pacome Zouzoua na team captain Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia anaweka kwenye. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba muda miaka kama 4 imepita, anasema kwamba Bakari Nondo ana trendi kama ya mchezaji mmoja alikuwaga Yanga pale, alikuwa ni chambua hivi, alikuwa kwamba alikuwa anacheza, alikuwa ana shine kila baada ya msimu mmoja, kwamba akifanya vizuri msimu huu, msimu unaofuata anakuwa yuko down, msimu unaokuja anakuwa yuko juu. Kwamba Bakari Nondo msimu ule ambao Yanga akifanya vizuri msimu huu, msimu huu anakwenda chini na msimu huu anainuka. Sasa sijui kama msimu huu Bakari Nondo ndo ataibuka tena, kwa sababu msimu uliopita haukuwa mzuri kwake, lakini ule uliotangulia ulikuwa mzuri, na kuna msimu ule mwingine kabla ya huo alikuwa yuko down. Kabla ya hapo Yanga anafika robo finali, alikuwa yuko ule msimu ambao Yanga anafika robo finali Nondo alikuwa yuko vizuri na alikuwa hadi anapanda na anatua na maasisti ya goli, kwa mfano mechi na Marumo Gallants kama sikosei, nusu finali alifanya vizuri sana. Sawa, sasa twende tukaangalie magoli haya jana uwanja juzi uwanja wa Mahoro.
Kwa mashabiki wa Rayon Sport. Oh! Mapema sana Rayon Sport wanatumia makosa ya kiulinzi ya Young Africans na kuandika goli la kuongoza. Aziz Andabwile akidhani yuko sehemu sahihi akapiga pasi ambayo badala yake ilikuwa ni goli la kujifunga. Inapigwa pasi ile kwa Andy Boyeli, imefika Andy Boyeli!
Rwanda akijaribu kutanua mashabiki. Pacome! Yule yule El Professor Pedro Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Bila shaka hawakumjua vizuri, bila shaka walimuona katika magazeti na Instagram, bila shaka hawakuwahi kuona balaa lake la mguu wa kulia. Pedro Pacome Zouzoua anaonyesha Rayon Sports kile ambacho kimewafanya Young Africans wamuite profesa, kile ambacho kimefanya Young Africans na jukumu la kona. Chikola over! El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto anasema bado kipo cha kuwatenda Rayon Sports. Kwa mara nyingine tena wanasimama mashabiki wa Young Africans kushangilia goli la kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa mara nyingine tena anaadhibiwa Idrissa Kuyate. Angalia kona hiyo ya Offen Chikola, and what a header kutoka kwa Captain Becker Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama unapiga hesabu basi weka vizuri kikokotozi chako. Assist ya Offen Chikola na goli la Bakari Nondo Mwamnyeto linakuwa goli la tatu katika mechi kwa Young Africans.
Usinga umerudi mahala pake kwa team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Yanga ina quality players. Kuna wakati unaweza ukasahau, ukaona wengine wanacheza unasahau. Yaani ukiondoa wale ambao wanaongoza safu ya ulinzi ya Taifa Stars hapa nyumbani, jana ama juzi Aziz na Bakari Nondo, licha lile kosa walilofanya mapema jana, kwa muda ambao ulisalia walifanya kazi nzuri, maana hata Rayo ni timu ambayo imejipanga vizuri sana kwa ajili ya msimu ujao, na unaweza ukadhani Rayo ni timu nyepesi kwa sababu imefungwa na Yanga, lakini mwezi ujao utanyelewa mimi nilikuwa namaanisha nini. Pamoja na hao lakini Azam FC na wenyewe wapo kambini kule Kigali, watashiriki mashindano yao ya APR. Wanapata mechi nzuri sana dhidi ya Dynamo, dhidi ya Polisi na APR wenyewe, ambazo zitawajenga kweli kweli kuelekea msimu mpya. Simba Sports wanaendelea kuimarisha kikosi kwa kusajili na habari njema ni kwamba mchezaji Mtanzania ambaye anacheza klabu ya Wydad anaweza Gomez Suleiman Mwalimu anaweza akajiunga na Simba iwapo mchakato unaoendelea wa mazungumzo wa kumpata nyota huyo aidha kwa uhamisho moja kwa moja au mkopo utakamilika. Kuna move hiyo Simba wanajaribu kumuondoa pale Wydad, lakini Wydad wanamhitaji mchezaji huyo, hawataki kumwachia. Na jana alicheza mechi ambayo Wydad alitoka sare ya 1-1. Aziz Ki alifunga goli hilo na Mwalimu alicheza, aliupiga mwingi tu. Kwa hivyo kumwachia Wydad mchezaji huyo tutategemea, lakini mazungumzo yanaenda vizuri na mchezaji yeye anataka kucheza, na kwa sasa nafasi yake ni ya kutokea benchi zaidi pale Wydad. Sasa ni yeye mwenyewe Mwalimu ataamua kufanya subira Wydad au ataamua kuja Simba, ambako inaelezwa kwamba moja kati ya makubaliano ya yeye kama atahamia Simba ni apate game time akiwa Simba. Sasa na Simba na kwenye game time lazima beat performance za ambao wanacheza, maana yeye ni mchezaji wa pembeni ambako kuna kina Elie Mpanzu, kuna kina Elie Mpanzu wako huko, lakini pia kuna namsahau vipi Kibu Dennis wanacheza kwenye hizo nafasi. Kwa maana hiyo hakuna jambo jepesi lolote, lakini move hiyo inaendelea, Simba inazidi kuimarishwa na wapo kambini, wametoka Ismailia, sasa hivi wapo Cairo, wanajifua kweli kweli, na wakirudi hapa watatuonyesha nini wanakuja nacho msimu mpya. Singida Black Stars, timu nyingine ambayo inakula sahani moja na zile timu tatu za juu, na yenyewe imejiandaa vizuri. Lakini timu nyingine pia kila wanasema zina kimya kimya tu, si kwa publicity ya kiwango cha juu kama Simba, Yanga, Azam, na zenyewe zinaimarisha vikosi vyao. Mashujaa wao wanachukua wachezaji kutoka kwenye timu nyingine hizi za ligi kuu ambazo zinafanya vizuri, Wanachukua Pamba, wanachukua Tabora, wanachukua Coast, kila sehemu. Salum Mayanga anaimarisha kikosi. Coastal Union na wenyewe wanaimarisha kikosi chao kadhalika, na KMC tayari Maximo, Brazil, kocha Maximo yuko hapa nchini, na yeye falsafa yake ni kujenga timu kwa kutumia wachezaji vijana wadogo, na ndivyo anavyofanya hivyo. Tarajie msimu ujao ligi itakuwa ya moto na ushindani utakuwa mkubwa. Kuna mtu anaitwa Abubakar Hassan Sefu, shabiki mzuri sana wa Sports AM, ameandika ujumbe anasema Ahmed Bakari Pipino anamkumbusha marehemu Ramadhan Leni ambaye sisi wakati anakila tulikuwa tunamuona anafanana na Mkamerun Theophile Abega. Nafikiri Rashid Kejo ni mtu sahihi sana kushare na mimi juu ya hili. Rashid, salamu alaikum bwana.
Alaikum salam. Habari za leo.
Heri.
Ni kweli Pipino akiwa na timu yake ya KMC haonekani kwamba ni mchezaji ambaye ana jina kubwa kwamba anaibeba timu, lakini kwa mastaajabu akiwa katika timu ya taifa anaonyesha kwamba ni mchezaji wa kipekee. Ni mchezaji mdogo, umri mdogo, na anaonekana kabisa kwamba akipikwa ni mmoja kati ya viungo watakaoibuka kuwa viungo bora kabisa Tanzania kupata kutokea, kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, ana nidhamu ya mpira, si mtu ambaye unakuta anacheza na refa, anafanya vitu, yani hana mambo mengi mbali ya ile kazi ambayo ametumwa.
Kweli bwana, hata siku ilivyomuumiza jicho siku ile akomplain na refa.
Hakuwa na matatizo si na refa si nini, yani
Tatizo ni mtoto wa mtaani amekeza ndondo. Wachezaji waliokeza ndondo hawadeki.
ni mtu ambaye ana passion na kazi yake, anaiheshimu, na watu kama hao huwa wanafika mbali. Apate tu mtu wa kumuongoza. Naamini kama atabaki KMC au timu yoyote atakayokwenda, naamini kama ataondoka KMC atakwenda timu kubwa zaidi ambayo benchi za ufundi huko kutakuwa na watu wataalamu ambao wanaweza wakamsaidia. Lakini akibaki KMC pia ana bahati ya kwamba amepata kocha mzuri ambaye ni kocha ambaye anajua sana kucheza na saikolojia ya wachezaji. Utakumbuka Maximo ndiye kocha ambaye alianza kuleta hamasa na uzalendo kwa timu ya taifa. Watu wakaanza kuvaa jezi ya national team. Wachezaji zamani walikuwa wanajivunja wakiitwa national team, lakini baada ya Maximo kuja, yale mahaba na timu ya taifa ndiko yalikoanzia. Kwa hiyo
Bahati mbaya sasa unyama unyamani tena.
naamini kwamba hata atakaporudi Pipino kule KMC kama atabaki, anaweza akamjenga na akawa mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama unavyosema ni kweli, huyu ni moja ya wachezaji tegemeo sana kwenye timu ya taifa siku zijazo.
Hawa wachezaji hawa wa academy hawa, from academy to senior team hawa ndio wakigusa kidogo wanalialia. Lakini wachezaji wetu hawa kina Mandemla ambao wanacheza mtaani huku Makulumla huko ambako yani ukipigwa hakuna mtetezi. Ya unachezwa alafu ambia unapigwa tusi, unaambiwa jikaze mwanaume wewe. Umeelewa? Huko udeki ndio kina Pipino, mtoto Magomeni ule, umeelewa? Amecheza viwanja fulani hivi. Lakini hawa wachezaji wenu wa academy sijui ana 17 na 20 tunampeleka hivi akigusa kidogo mpaka analia mama. Masiara ni. Wanaume wanatwaka, unacheka nini kuna hivi? Nasi umeshika kidevu bila sema uongo. Kuna mtu unapiga sababu nimepiga jini. Unapiga anainuka anajikunguta anakwenda. Lakini kuna wale academy unaamka asubuhi kocha kapanga koni na mipira huko hapa. Hapana, mpira lazima uende katika utaratibu wake. Haya mengine tunazungumza tu, sawa eh? Ila wachezaji sugu sana ni mabad boy kama vile El Hadji Diouf. Ushasoma historia ya Diouf? Diouf come from the street. Diouf anatoka El Hadji Diouf anatoka mtaani. Mane wanatoka mtaani. Had the story about Eto'o. Eto'o ameanzia mpira wake wa senior Ulaya, lakini ni mtoto wa mtaa, yani kama kina Dani Mrwanda fulani hivi. Shamuona au Msuva alivyo. Msuva kabla hajaenda academy pale Azam mtaani amepita sana, amecheza mpaka ile pangolini ya Mkwasa. Sasa nilikuwa nataka nimpe story moja Rashid Kejo kuhusu Samuel Eto'o, sawa eh? Eto'o anasema I was poor when I met my rich wife. When I met my wife, I was still an amateur footballer in France. Nurse refused to take me, but my wife always believed in me.
I had my little Cameroonian accent. She was in charge of hairdresser in Nantes. Umeelewa eh? Today she is the wife of the most titled footballer on African continent, and I am the husband of the most passionate woman in the world life. It's not a speed race but a cross country race. Anakuambia life is not a speed race but a cross country race. Sawa eh? Eto'o huyu mkewe anamzungumzia kazi watoto wawili ambao ni Maele na ni Shiena na Lin. Ana watu wengine wawili mama yake aelezwe, lakini umeiona story ya Eto'o kwamba alikuwa maskini, umeona, na mke wake alikuwa tu just hairdresser pale Ufaransa, ingawa sasa hivi ana uraia pia wa Spain. Kuna karakta lazima, unaposema upiganaji, kuna karakta lazima watu wawe nazo, umeelewa? Yaani hauwezi kuwa mchezaji mstifu, yani ukiguswa kidogo tu hivi, yani karakta lazima uivae kwanza, lazima uivae. Haya mengine yote ni kawaida. Hii football basic academy, to grassroots viwepo, lakini na wale askari wetu lazima kuna ule ujasiri fulani wanapaswa kuuvaa. Yani sijui unakumbuka Boniface Pawassa anakwenda kuwania mpira juu, anagongana na mtu kichwa, anapasuka, ana bleed, anatoka watu kimya uwanjani, wanasema, alafu mwanaume anatokea amefunga bandage, anarudi anapigania klabu. Unakumbuka ile mechi? Umeona? We need the same character now. Umeelewa? So unaguswa kiko kidogo, unapata mchibuko kidogo, unarudi umekaa siku 4 watu wakuoni, miezi inakatika, unakula mishahara. Kejo, naomba maoni yako, narudi tena kwako.
Ya, ni kweli kwamba naamini hata wachezaji wanaocheza kwenye academy wanafundishwa ujasiri, na wakati mwingine labda tu kwamba wanafundishwa jinsi ya kujua haki zao na vitu kama hivyo, ukilinganisha na watoto wa mtaani ambapo akiumia badala ya kupata mtetezi anapata matusi, gangamala na nini, maneno kama hayo. Lakini tunaamini kwamba kwa modern football inavyochezwa sasa hivi na maisha ya kimpira yalivyo sasa hivi, wachezaji wengi wanakuwa exposed. Leo ulikuwa na Juma Jabu hapa. Ni kizazi cha dhahabu katika enzi zao. Nimemkumbuka Kunambi alivyokuwa anazungumza na Juma Jabu, mpaka Juma Jabu alikuwa anafurahia alivyokuwa anamkumbusha enzi zao na vitu kama hivyo. Lakini hawa tatizo lao lilikuwa ni kitu kimoja tu, walikuwa wanaupiga mwingi, walikuwa wachezaji wazuri, lakini hawakuwa wakikabiliana na wenzao wa kimataifa. Walikuwa wanajipima wao kwa wao, ndani kwa ndani. Wakitoka nje wakikutana na Mwarabu wamepigwa 4, 5, 6, wamerudi nyumbani wametulia. Lakini sasa hivi mashindano yamekuwa mengi ya kimataifa, timu nyingi za Tanzania zinashiriki kimataifa. Tunaona kupitia kwa mfano mapinduzi yaliyoletwa na Azam, kuangalia mechi za kimataifa, kuona vitu vingi vya kimataifa. Zamani ni kama tulijifungia kwenye tanuri. Uwezo wa kuona wenzetu wanafanya nini, wanacheza vipi, na sisi kushiriki ilikuwa ni kitu kama cha nadra. Kwa hiyo haya mapinduzi yanayotokea sasa hivi, wakijengewa na huo uzalendo, wanaweza wakawa wachezaji sugu na wakawa wameperform vizuri kimataifa na hata kwenye ligi zetu za ndani.
Sawa sawa. Brother Saidi Njuki anaandika, anasema anaipongeza Yanga kuanza na kombe toka nje ya nchi. Ligi yetu inaenda kuwa kati ya ligi bora zaidi barani Afrika kutokana na ubora wa timu zetu. Mungu ibariki Yanga. Kejo, unamjua Saidi Njuki eh?
Yes, namjua.
Ni mwananchi eh?
Sina hakika.
Unajua zama zenu nyinyi mlikuwa ni mna mapenzi lakini maadili yalitangulia mbele, si ndio? Our bosses, you remember that time? Boss Salva, Boss Mbwambo. When it comes to the job, si unajua ilivyokuwaga eh? Unajua ilivyokuwaga eh? Eh? Ilikuwa iko hivyo. Saidi mwananchi.
Okay.
Ndio. Au unaogopa?
Nimefurahi kujua leo.
Aya.
Kupitia kwako.
Mimi nasema kwa sababu ni miongoni mwetu ndio alitoka makatibu wenezi wa Simba, sasa hivi ndio maafisa habari. Ni miongoni mwetu. Sawa, yani unajua tusijifanye kama sisi eti hatuna mapenzi na mpira wakati tunautumikia mpira, tunauishi mpira. No, no, mimi nakujua wewe ni timu gani, nakujua na wewe timu gani, na wewe nakujua ni timu gani.
Mimi huwezi kujua.
Sikujui, sasa siwezi kusema tu hapa.
Kama ambavyo Kunambi anajua na wewe ni timu gani.
Nani? Kunambi ndio anajua mimi ni timu gani.
Ah, okay.
Hata wewe unajua mimi ni timu gani. Hiyo huwezi ukanitaja hapa.
Mimi sina uhakika. Sina uhakika.
Hauna uhakika.
Yaani wakati mwingine nakuona huku, wakati mwingine nakuona huku, kwa hiyo unanichanganya.
Sawa, Abdalla Idrisa Majura ameandika hapa message yake. Anasema Bin Zuberi, naomba unielimishe kwa jicho langu, tangu mechi zilipoanza kuonyeshwa live watazamaji wamepungua viwanjani kwa idadi kubwa. Hii ni sababu ya au kuna kingine? Huyu anasema tuliwahi kujadili siku moja eti live cover, kuonyesha mechi live ndio sababu ya watu kupungua viwanjani?
Haina sababu.
Hapana.
Havina uhusiano.
Tulizungumziaga siku moja treatment za pale uwanjani. Si rafiki, unakumbuka eh?
Factors.
Yaani mtu unajua Watanzania tuna tabia zetu fulani hivi kwenye zile huduma za kijamii zile wanasema public services, huwa tunazigeuza kuwa deal. Yaani unapohitaji huduma ambayo ni haki yako na unailipia, kuna baadhi ya maeneo unajikuta unanyanyasika, ndio inawapunguza watu. We mtu uweze ukaenda na familia yako unapigwa na askari na nini na nini, utaratibu wa kuingia unakuwa ni mgumu, umeshanielewa eh? Lakini pia kwa promotion imefanyika vizuri tu. Kuna mambo yalitokea hapa katikati yaliwapunguzia watu safari za kwenda kule. Unakwenda uwanjani, umechukua gari yako unaenda, unafika sehemu unakuta lori limefunga njia. Yaani utelekeze gari lako usipokujua, then you have to walk by foot kwenda uwanjani. Tuangalie hivi vitu kwa mapana marefu sana. Si unajua Kejo, unakuja unatoka zako Goba huko, unavuka mataa yote vizuri mpaka unavuka taa za VETA, unavuka taa za Tameko, unaingia unafika tu pale Duse, unakuta lori limeziba njia, huwezi kwenda. So you have to left your car there and walk by foot or another. Basi gari haziingii. Utoke na kitambi chako na masukari yako uende mpaka kule Mkapa.
So punguza sukari.
Unasema oh, today no never again. Siwezi tena. Naongopa. Tuangalie changamoto zinazopunguza watu kwenda uwanjani nyingi tu, lakini pia zile vurumai na nini na nini. Patakiwa pale pawe rafiki mtu kufika, wajenge mazingira rafiki, kwa sababu VIPs wanaweza wakaenda vizuri tu. Yani lazima watu waende wapafike pale kwa wepesi, umeona. Na jamani, na nyinyi basi toeni maoni yenu, maana mimi ni mtazamo wangu tu. Kunambi kuna mtu katoa hoja nzuri sana na uzuri ni mwanahabari mwenzetu na aliyebobea, Abdalla Idrisa Majura, anasema Bin Zuberi, kwa jicho langu mahudhurio kupungua uwanja wa Mkapa ni kwa sababu sasa watu wanaona mechi kwenye TV ndio maana hawaendi.
Factors ni kweli. Si kweli, ndio maana nasema hivi, unaweza kuchukulia hata nchi za wenzetu. England, ligi ya Uingereza, viwanja vinajaa na mechi zile iko live dunia nzima. Ukienda ligi inayojaza zaidi duniani kwa taarifa ni ligi ya Ujerumani, lakini ligi mechi zote, yani kila unapoenda viwanja full house na mechi ziko live.
Tatizo ni nini?
Lakini yani kule ni utaratibu wa kuingia uwanjani, ni sehemu ya entertainment na yani, kwa hiyo hapa kuna changamoto vingi, a series of hizo challenges ambazo ukiziaddress, nafikiri watu wanapenda zaidi kwenda kushuhudia kuliko kwenye TV. Kwa hiyo TV kuna vitu vingine utavimiss, lakini ukienda uwanjani pale kuna vitu vingi utaviona.
Si mjumuiko, si ndo party? Mbona kwenye matamasha ya muziki watu wanajazana sana?
Ndio hicho nasema kuna factors ambazo
Yani matamasha ya muziki pale pale Mkapa pale, shughuli nyingine yoyote na ni ya kulipia, watu tunaona inavyokuwa. Kunambi, tunatafuta tatizo, kwa nini watu hawaendi?
kuna factors hizo.
Manake imefikia miaka ya nyuma Simba ikicheza na timu za kaskazini mwa Afrika ama magharibi mwa Afrika, tiketi zinaisha mapema, uwanja unajaa. Kuna picha ilikuwa tunaangalia Juma Jabu, alikuwa anatu address picha ile mechi ya Yanga na Simba 4-3. Nakumbuka ile Chesa anapiga mtu wa mwisho ile 4-3. Hakuwa na tiketi ilitolewa bure pale. Hakukuwa na wakati ule maafisa habari wa kupiga promo wa kuwepo. 2008 2009 Haji Manara nafikiri alikuwepo, hakuwepo, si ndio? Maafisa habari wetu walikuwa maafisa kabisa kukaa mezani, kina Kamwaga na Sendeu. Wao wanakaa mezani, anaita press imeisha. Lakini ule uwanja umefunga nyomi Mkapa pale, si ndio? Jana ile anajua alipokuwa wakati huo, sio? Uwanja nyomi. Nini kimebadilika sasa hivi? Ndio tunatafuta suluhu. Hebu kabla tujaenda kwenye mechi za CHAN, tutumie dakika 4 au 5 nipate mawazo yenu nyinyi wanahabari mlobobea. Kunambi, ni vitu umeshaenda pale, ni vitu gani ambavyo unafikiri Vinawafanya watu wafikirie tena kwenda uwanja wa Mkapa. Kwangu nimeeleza changamoto ya mtu anatoka na familia yake, umeona bwana eh? Aenda kaangalie mpira kwa aweka kama ni kwenye Noah, ni kwenye Alphard ama ni kwenye V8, anafika pale Duse anakuta gari limepaki limezuia kwamba haruhusiwi kwenda huku, gari hazipiti, inabidi uache gari sehemu uende. Mimi nimeelezea hiyo moja, na kuna mtu alisema kwamba alikuwa na familia yake amekwenda anataka kuingia uwanjani, ikatokea vurumai akapigwa. Wewe tueleze mengine ambao nadhani labda ni changamoto inayowafanya watu wafikirie kwenda uwanjani. Hata tiketi za bure zinatolewa, kila chombo cha habari zinatoa tiketi za ofa watu waende uwanjani. Ikifanyika matamasha, kuna kipindi viongozi wananunua tiketi wanawapa wanachama bure, wapenzi bure, na bado viwanja havijai. Wewe unafikiri kwa uzoefu wako nini kingine kinawafanya watu wafikirie kwenda uwanjani?
Kwanza ni swala ni mada nzuri kaka Majura ameileta, lakini ni sehemu ya utafiti. Ni swala ambalo linahitaji research sana. Unaona, kujua factors mbalimbali kuliko ni kuhisihisi tu. Mimi naweza kuzungumza kwa mtazamo wangu. Mimi binafsi, miongoni mwa vitu ambavyo vinanikwaza sana hasa kwenda uwanjani mara nyingine kuangalia mpira ni traffic jam. Yaani
Another challenge hiyo.
usafiri ile na ukitoka pale na nini, hicho kitu kina kwa kwangu mimi binafsi kinakuwa
Yani ile foleni za mji huu pia. Ni kweli na unasema mji huu una foleni sasa hivi mpaka saa 3 mpaka saa 3 usiku bado mji una foleni.
hiyo mimi huwa inanikwaza sana.
Another fact.
Unaenda kuangalia mpira kwa nia nzuri kabisa, lakini sasa ukitoka pale utaratibu hata kuondoka pale, hasa kwenye hizi mechi ngumu.
Ingawa weekend hatunaga foleni, wiki za Jumamosi, Jumapili foleni hakuna.
Nazungumzia kwa mfano hata katika hizi mechi ngumu, mechi kubwa kubwa hizi, mara nyingine hizi kutoka pale kunakuwa na harassment.
Za weekday. Kejo una kingine chochote cha kuchangia juu ya hili?
Kwa hiyo ni swala la research.
Ya, nadhani hayo, lakini jingine labda ni huduma zinazopatikana ndani ya uwanja. Umeenda na familia, unajua kuna mtoto anataka kwenda labda msalani, kuingia kumfikisha tu mpaka arudi pale ni kazi kubwa, lakini hata vihuduma vingine vidogo vidogo pale zinazopatikana, ukiangalia wenzetu nje ni rahisi sana ukitoka ndani, ukirudi ndani tu kidogo kwenye viwanja kuna vihoteli, vimgahawa na nini. Yaani hizo huduma zikiimarishwa na zikaboreshwa na ikawa ni sehemu rafiki, nadhani watu wanapenda zaidi. Na kuna kitu wanaita kama uraibu wa kwenda uwanjani, addiction. Watu wakishazoea kwenda uwanjani, kuna vitu ambavyo unavipata ambavyo huwezi kuvipata ukiwa unaangalia kwenye screen. Kwenye screen anayeonyesha ndo anayeamua uangalie nini, lakini ukiwa uwanjani wewe ndio unayeamua uangalie kitu gani. Sasa hizo ndo tofauti mbili.
Umenikumbusha, tulikuwa tuko pamoja by the time Namboye ndo nafunguliwa wewe Nasongyelya, ilikuwa mwaka 2005, ilikuwa siku za mechi zile za Nambole, ile njia ya kutokea mjini kwenda Nambole, matrafiki wanajazana kila, yani gari za Nambole ndo zinapewa priority kwenda na kurudi pia. Na wakati ule bado miundombinu ya Uganda ilikuwa iko chini, unajua ilikuwa bado barabara ni za sio double I, ilikuwa ni moja moja.
Barabara moja.
Lakini na hii kitu pia nilikuta nafikiri moja kati ya nchi za kaskazini nilikwenda siku za karibuni, ni Yanga nafikiri na Club Africain. Yaani ile njia ya kwenda kwenye ile uwanja uliona huku kote gari zimezuiliwa, gari zinapita za huku tu. Sio kwa sababu sisi tulikuwepo kwenye msafara, kwa sababu siku moja kabla alikuwa anacheza Raja, alikuwa anacheza timu gani, Esperance sijui, alikuwa anacheza pale pale. Na sisi tulikuwa hatujaenda training kwa tulikuwa tunaangalia siku ya mechi yani ile njia. Kuna namna ambayo na jeshi letu la polisi pia idara ya usalama barabarani, siku zile za mechi barabara ambazo zinaelekea uwanja wa Taifa zikapewa priority ya kupitika na kufikika kwa urahisi wakati kwenda na kurudi, ili kujaribu kutafuta suluhisho hilo.
Priority, yeah.
Hapa tumezungumza kwa machache tu. Kejo ametoa maoni yake, Kunambi na wewe kuna Nasi, lakini naomba tena kila mtu kwa sekunde 30 aconclude mada iliyowasilisha hapa na Abdalla Idrisa Majura. Twende kwenye mada muhimu za leo. Naanza na Nasi.
Ni kuziaddress hizo challenges ambazo baadhi ambazo tumezielekeza hapa, lakini kuna challenge nyingine ambayo nakumbuka mi ilini disturb mara ya mwisho na kwenda uwanjani, yani sitting, yani ile sitting arrangement, kwamba umelipia ukae wapi, umelipia tiketi ya wapi, afu unakuta pale ulipolipia kumejaa. Unajua ile ina discourage sana watu kwenda Yaani watu wanatoka tu kule wanaenda wanakaa, mtu amekata VIP, amekata mzunguko alafu anaenda VIP B tu from nowhere, unakuta kumejaa wakati wewe umekata kule. Hivyo ni vitu vya kuzingatia sana, vina discourage watu wengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi challenges tulizozielezea hapa zikiwa addressed, nafikiri watu watarudi.
Zifanyiwe kazi. Braza Miki anasema mazingira ya uwanja wa Taifa hayaridhishi. Kwanza getini unasumbuliwa, tiketi hazina namba, maliwatoni balaa na migahawa ya ndani sio standard, pia kuwepo na burudani za kuwaburudisha watazamaji wakati wa mapumziko. Mwandishi mwingine nguli kabisa wa habari naye katoa maoni yake, hapana shaka yatapokewa. Kunambi, na wewe conclude maoni yako sekunde 30.
Kufanyiwa kazi kwanza ni kufanyike utafiti kujua sababu mbalimbali chambali hizi ambazo tumezisema, lakini na hata kwa hizi ambazo tumezisema basi zifanyiwe kazi kama alivyosema Kilinga, zitatuliwe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Huyu anaitwa Hamid Jalos Mwandembe anasema kaka, salamu alaikum, jana sikuridhisha na matokeo haya. Hii tumeshaongea sana hii kwamba tuwe nyuma ya timu yetu. Huyu Jigi John wa Uyole Mbeya, kama kawaida yake, Bin Zuberi, Taifa Stars tunayo na tuna talent players na confidence ya kutosha wachezaji wetu, na ndicho nilichokiona jana. Vijana watafanya vizuri AFCON 2027, watakuwa tayari washaiva vyema, ili vizuri sana kuwapa uzoefu wa mechi kubwa kama ile. Kwa yale maingizo mapya robo finali tunasonga mbele. Mimi sina, lakini ligi ya msimu ujao itakuwa ngumu sana, haitabiriki. Haya, nashukuru umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Habari Bin Zuberi, ni kweli mpaka leo hatuna geti la VIP yoyote, VIP yoyote unakaa VIP na kuja kusukumana geti moja. Ni kweli kwamba hakuna geti maalum la watu wa VIP kuingia uwanjani hata katika sawa. Majura, nashukuru kwa maoni yako. Sababu nyingine mashabiki kutofika kwa Mkapa ni mashindano ya CHAN, timu zinazoshiriki. Hii message kwa huku chini imefutika ya Abdalla Idrisa. Haya, sawa. Haya, na huku na kwenyewe ziko nyingi sana message. Naipongeza Stars, anaitwa Amidu Kiwalani, niko Kibaha Kiteto. Hamim Kahamba, Omboi anasema timu ya Kejo ni ile ambayo aliyokuwa anaenda shamba la bibi kuruka ukuta. Ulikuwa unakwenda kuruka shamba la bibi. Hamim Kahamba huyo anasema. Haya bwana. Leo siri zetu zinafichulika. Bin Zuberi, habari za hapo studio, wasalimie sana wachambuzi. Mimi naomba tuzidi kuwapa moyo wachezaji wetu wa Taifa Stars kwa hatua waliofikia robo finali ni pazuri. Senior driver Isa Jumanne wa Bugando. Isa, hujaniambia habari za msiba wa Chaka bwana. Bin Zuberi, salimie ndugu zangu hapo, lakini usinichonganishe na jamaa zangu. Naomba siku moja unipe nafasi nijumuike na ndugu zangu akina Kejo hapo kwenye uchambuzi Azam TV. Saidi Njuki huyo bwana. Asante sana. Hata wewe brother Lali umeshinda kuniambia habari za ndugu yangu Chaka. Hivi yule mchezaji wa Yanga jezi namba 31 aliingia kipindi cha pili, makocha wa Stars hawakumuona au sio Mtanzania? Mimi Amos wa Kibiti. Huyu analeta mambo ya kishabiki nafikiri. Radi Riami sema, salamu alaikum Bin Zuberi, mimi binafsi niliacha kwenda uwanjani CCM baada ya kunusurika kuumwa na mbwa geti kuu baada ya kuonyesha kadi yangu. Unamjua Hamisi Riami, Hilali Riami unamjua?
Ilale.
Ni mwanahabari pia naye mwenyewe. Ingawa sasa hivi amekwenda kwenye kutumikia vyombo vya habari vya kidini. Changamoto nyingine si yani unajua viwanjani kwa ujumla. Sawa. Tarudi hapa, tunakuja kwenye mada yetu ya leo. Kejo alikuwa hajazungumzia conclusion ya hii mada, tuende kwenye mada zetu za leo.
Sawa. Ni kwamba serikali imetumia mabilioni ya fedha kuweka ile miundombinu pale. Sasa ni vyema ikahakikisha kwamba ile miundombinu inatumika katika kiwango cha juu. Kwa hiyo naungana na mwenzangu hapa aliposema kwamba tufanye utafiti wa nini kinaweza kikafanyika ili tuka maximize matumizi ya ule uwanja. Tusiutumie huku kuna manunguniko, kuna kando kando. Yani tufanye utafiti ule wanaita 360, kila kitu kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Ni vitu gani ambavyo vikifanyika vitaboresha mazingira, vitafanya ule uwanja ufikike vizuri, utumike inavyostahili, kwa sababu tunajiandaa kwa AFCON. Tukumbuke 2027 tuna AFCON. Sasa kama tumebaini kasoro kasoro ndogo ndogo kama hizo, ni lazima sasa tuzitafutie dawa, ufumbuzi, ili watu watakaoenda uwanjani wasijute.
Sawa.
Tuondoe hiyo dhana ya kwamba usijute kuingia uwanjani, na ni rahisi tu kufanya survey. Wanaweza wakatuma hata survey questionnaire, wakatuma watu, una maoni gani, nini kinachokukwaza wewe usiingie uwanjani, usipende kwenda uwanjani? Watapata majibu mazuri tu.
Good idea. Umeona bwana, raha ya kuwa na watu wenye hekima zao kama Rashid Kejo. Sawa. Tunaanzia hapa kwa Kejo tena. Tumeshinda goli mechi ya kwanza kwa 2-2 eh? Tukashinda 2-1 eh? Alafu
1-0 afu 2-1 nadhani.
1-0, 2-0.
2-1.
Tulianza 2-2.
Hapana, tulianza 2-0.
Tulianza na 2-0.
2-2.
2-0 alafu 1-0 alafu 2-1.
2-1.
Yes.
Jana tumetoa draw ya bila kufungana. Mechi ya kwanza tunacheza bila kufunga, lakini hata aina kikosi kilichopangwa kila mtu aliona. Kwa wazoefu wa mpira unajua ile mechi yani ilikuwa ni mechi ya namna gani. Strength ilikuwa kwenye defense, kama yani hatukubadilisha kwenye defense, ila kuanzia kwenye tumbo kwenda huko mbele kocha alifanya mabadiliko kwa maana mbili, kuwapa muda wengine ambao wametumika mfululizo wapumzike na kujipanga kwa mechi ya robo finali ambayo hopefully itakuwa ni ngumu kwa vyovyote vile, lakini pia kujaribu kuwajengea utayari wachezaji ambao hawajacheza. Ikitokea mechi ya robo finali inakuwa ngumu sana, akahitaji watu wengine, basi kuna watu ambao washachangamsha damu zao. Pamoja na hayo lakini baadhi ya Watanzania hawajafurahishwa na hayo matokeo kulingana na message za Watanzania wanataka tu timu tu ishinde ishinde ishinde. Kuna kitu cha kuzungumza kwa ajili kwanza ya kutoa elimu kwa Watanzania na pia kuzungumzia uhalisia juu ya mchezo wa jana. Kejo,
Ya, kwanza mimi namsifu sana kocha Hemed Morocco na benchi lake la ufundi. Wamefanya, yani ile wanasema ni uamuzi sahihi na muda sahihi, kwa sababu umeita kikosi kikubwa, umeshamaliza mpango mkakati wa kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo haikuwa na haja au lazima mkubwa sana wa kusema lazima kikosi kiwe ni kile kile tu ili ushindi, kwa sababu wachezaji hawa ni binadamu. Hii sio vyuma, sio mashine. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu unawapumzisha kwa ajili ya game kubwa zaidi inayofuata. Lakini kama ulivyosema, kuna wachezaji ambao huenda ukiwajaribu katika mechi ambazo hazina pressure wanaweza wakakuonyesha nini ambacho wanacho. Tumeona Hemedi Hilika alifanya kazi nzuri. Shekhan ni bahati tu kwamba shuti lake ile alivyounganisha ile cross, kipa alikuwa smart na haukuwa ya nguvu sana, tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Tumeona jinsi ambavyo wachezaji wengine walivyocheza, walivyoonyesha uwezo na utayari kuipigania nchi, ule uzalendo wa timu ya taifa. Tumeona Pipino amepata muda mrefu kucheza alivyofanya. Kwa hiyo tungesema tung'ang'anie kikosi kile kile cha kwanza, huenda tusingeanza kuona hizi talent nyingine, na wala mechi yenyewe haikuwa ya kufia uwanjani. Kitu muhimu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatoka na clean sheet, tunakuwa vizuri. Na hata kwenye backline, mabeki wakati wale ndio waliba, lakini mabeki wote wa pembeni jana walipumzika. Shabalala na Kapombe wote walipumzika. Kwa hiyo ni timu ambayo alikuwa anaonyesha upana wa kikosi, na ambacho wote tunaridhika kwamba performance ya jana ni kwamba tu hatukupata goli, lakini attempt on goal, possession, udambwidambwi wa mchezo wa mpira, kuchezea mpira, na hata Afrika Kati walikuwa wanalala ili kupunguza muda, kuokoa muda kama vile wamefungwa.
upana wa kikosi.
Wao walikuwa wanaing'ang'ania tu, na game plan yao ilikuwa tusifungwe, na ndio maana iliwapa shida sana Stars kushinda. Otherwise Morocco alifanya kitu sahihi kabisa.
Uliona Niger walikuwa vibonde wa kundi kwa mechi yao ya mwisho inaisha mechi draw, wanashangilia, hawaendi popote, kwa wanashangilia kwamba hawakufungwa mechi zote. Inakuwa hivyo kwenye tournament. Hakunaga ile group ku collect all points katika group. Kejo, waga sio jambo jepesi, haitokeage hata kwa Brazil, hata kwa
Sio jambo, ni timu chache sana hata kwenye CHAN ambazo zimewahi kupata hiyo record. Lakini hata sisi tunafurahi kwamba tumemaliza mechi zote za kundi bila kupoteza hata moja na kufungwa goli moja tu. Kwamba inaonyesha kwamba ni jinsi gani kikosi chako kimejipanga katika safu zote. Kwa hiyo nadhani Morocco amefanya kazi yake vizuri mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Kuna ambi juu ya ile Taifa Stars?
Na mimi siko mbali sana na Kakejo hapa. Mimi nampongeza Morocco kwa jinsi ya Group ya wachezaji, kwa sababu sisi hata tungefungwa jana bado hakuna ile point tunasema lazima tushinde ili tuwe namba moja. Yaani hata jana tungefungwa kwa pointi 9, sisi bado tunge top group. No, tunge top group.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingine unasema bwana, ili unatakiwa uwe namba moja labda ili upate kukutana na mshindi wa pili kwenye kundi lingine. Kwa hiyo sisi vovote itakavyokuwa, yani tungetoka sare, tungeshinda, tungefungwa. Najua kuna hiyo nani shauku ya kuona na tunashinda mechi zote kwa ajili ya rekodi hiyo, kwa washabiki nao wana haki yao ya kutamani matamanio, lakini so far timu imefanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Imefanya vizuri na tunaona wameandaliwa wachezaji wengine kwa ajili ya robo finali. Kina Kagoma walikuwa wanatumikia yellow card, yule bwana mdogo Pipino amerudi, kina Pasco Msindo huyu mwana fullback mwenzake Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo amepata pool kubwa la wachezaji ambao anaweza akawatumia kwa ajili ya mechi ya robo finali.
Sawa. Hivi wewe ulimzungumzia Pipino anavyofananishwa na
Na Leni. Pipino ni mchezaji mzuri, lakini kumfananisha na kusema kweli, licha kwa zama zimeenda, ipo hiyo changamoto ya nyakati. Mpira sasa hivi una mahitaji yake na zamani una mahitaji yake, lakini Ramadhan Leni alikuwa mtu mwingine tofauti. Ramadhan Leni alikuwa achezi mpira, alikuwa anaelekeza, anachukua mpira pale, anaondoka, anaipush timu. Ana future nzuri, lakini kumlinganisha na Ramadhan Leni Abega bado mapema mno kusema ukweli, kwa maoni yangu mimi.
Maana unajua usije kumzungumzia ule Leni wa aliotoka Arabuni akarudi mwaka 91 Simba. Unajua Ramadhani Leni ni ile 85 86 kabla hajaenda Uarabuni ile.
Hata yule alorudi nani,
Yule mpaka akaenda Teofili Abega.
nasikia Binzubeli, hata yule aliyorudi, kwa sababu miongoni mwa timu iliyofanikiwa ni ya Simba 93 iliyofika finali midfield ya chini, anamalizia lakini sasa kwa hiyo
Ile pale anamalizia alikuwa hapa alikuwa anamalizia. Of course alikuwa anacheza kila alikuwa anamalizia. Yule akole yule Ramadhani Leni wa 80 na ngapi yule Kejo yule ambaye anampokea Mtebi Ramadhani pale Simba.
yule alikuwa kwanza ni captain, alikuwa ni kiongozi,
Mimi nadhani hata hiyo kumlinganisha, ingawa Kunambi anaiponda, lakini
ni kumpa changamoto labda asipondi
Anaikataa tu, yaani anaikataa kwa nia njema, anamtukuza Ramadhani Leni.
anaikataa kwamba bado haja, lakini mimi naamini kwamba
mapema.
Rest in peace Teofila Abega wa Tanzania.
Pipino anaelekea huko, si kwamba tayari kashalingana.
Tutakumbuka daima. Kumbuka ni kijana wa under 20 na mimi nikwambia nilikuwa naye South Africa huyu kijana.
Yani kwamba
Ni mchezaji mzuri, nasikia Dani Bizweli ni mchezaji mzuri, na hiyo ni changamoto kwake yeye kumfanya afikie katika hizo level za Ramadhan Leni, lakini
Amekula man of the match katika COSAFA. Take it from me, that young boy is soldier. Unajua.
Ramadhan Leni
Mimi siendi sana siku hizi mtaani. Sawa eh? Ni mara moja moja, lakini nilivyomkuta kwanza mazoezini Taifa Stars, mwatukana Edo Kumwembe akasema huyu kijana ni character ya wachezaji wa mafanikio. Yaani unajua kina mimi Dani Mrwanda, sijui nilikuwa naona akasema kama huyu kijana huyu alivyokwenda trial pale akasema Dani Mrwanda.
ni mchezaji mzuri.
Sio shida kina nani Dani, unajua kuna mchezaji mafanikio unamuona tu. Yaani lazima ana sura ya ubishi ya kutaka kitu.
Ni mchezaji mzuri.
Yaani sio ya kinyonge nyonge kutaka kusaidiwa. Pipino misimu mitatu mingi.
Ni mchezaji mzuri kusema kweli.
Kama Faisal anavyomgombea watamgombea tu. Kama Simba akimkosa safari hii watajilaumu.
Mimi nasikia mimi sipingi kipaji cha Pipino. Ni mchezaji mzuri, ana future nzuri.
Basi kama upinge tumsikilize na nasi.
Issue yangu mimi ni Ramadhan Leni.
Kama ushakubali basi. Kama ushakubali sisi nani tukupige mkuu?
Issue yangu ni Ramadhan Leni. Yule alikuwa mtu mwingine kusema kweli.
Sawa, sinaelekea huko. Alikuwa katika level ipi? Alianza tu akiwa yuko huko. Hakuwa Masia huyo unayemsema. Alianza naye in process. Na ndio Kenya amekwambia na Pipino anaelekea huko. Na sasa anakwenda chini ya kuwa chini ya Master Maximum ambaye ndo amewaibua kina Jay Tegete wote wako wafanya wamekuwa wote kina Jabu kwa aibua. Au unasemaje?
kabisa sawa sawa.
Yani
Tumsikilize nasi.
nadhani mmeiweka vizuri kwamba ameshaonyesha ana kitu. Kwa hiyo ni mchezaji.
Sio.